Rudia tena. Tunasema kwa sababu tumetekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa asilimia zaidi ya 100. Na sasa nimerudi na shule 5 mpya za kisasa. Jamani, tuelewane, sio darasa, ni shule mpya za kisasa zenye majengo yote, yaani madarasa yote yamekamilika. Hizi shule kama hii hapa ambayo imenipa heshima inaitwa Amanus Chingwile, tumerudi nazo 3 zaidi. Mama Samia we, wala usipate shida ya kujiuliza zimepelekwa wapi. Wewe nenda Mtua pale, mimi nilikwenda kuwakabidhi na pesa imeingia. Milioni 569 na upukupuku zimeingia. Ukienda Chiumbati, we nenda waambie jamani, hapa vipi? Na sehemu tayari imeshasafishwa, watu wako kazini, kazi inaendelea. Shule nyingine ni kwenye kata ya Nachingwea, na hapa niwaambie kidogo, tunajua Nachingwea wenzetu walichagua upinzani, si ndio? Maendeleo hayana chama, lakini pale pana watu ambao walitupa kura, ambao walimpigia kura Mheshimiwa Rais, wako kata ya Nachingwea. Lakini kuna watu walimpigia kura mbunge wa jimbo la Nachingwea, wako kata ya Mheshimiwa Rais. Akasema shule hii moja kawafikishie kata ya Nachingwea. Zile shule za msingi nimesema ziko ngapi? Mbili. Moja inajengwa kata ya Marambo, nyingine inajengwa kata ya Ruponda. Shule mpya za kisasa, shule mpya za kisasa. Basi hata kazi zake mbaya. Wewe sasa wewe mbaya tu. Wewe yani zina madarasa ya utayari, madarasa yale ya awali ya chekechea inakuwa na madarasa hayo mawili, zile shule za msingi zile. Alafu zina mabembea huko kuwafanya watoto wetu wadogo wale wasione shida shule. Anakwenda anacheza, anabembea, anabembea na madarasa yao mawili wamejengewa na uzio huko huko kwenye hizo shule za msingi, ili atamani kwenda shule asubuhi siku ya pili. Huyo ndiye Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mtoto akifika pale shuleni achanganyiki na wale wakubwa wakubwa, anaenda kwenye madarasa yeye na watoto wenzake, wanaangalia limechorwa papai pale, anaambiwa hii ndio papai, kwa Kiingereza atarudishiwa tena. Anaambiwa hili ndio yai, hii picha ya yai, yaani mambo yanayofanana na yeye na uwezo wake. Utekelezaji wa ilani ya chama oye! Ni kuhakikisha tunapata uzio. Mimi nilianza nalo, narudia tena, mimi nimeanza nalo, tusubiri kupata uzio.